Mambo vipi? Welcome back. Hii ni part 2 ya Chizzi Podcast. Bado niko na Jemo from Mtaani TV Kenya. Mtu wangu, make sure umefollow.
Wagwan Mtaani TV.
Buda, watu wana subscribe bado ama wanafaa wakaa mbaya sana by then ni YouTube kwa channel yake inaitwa Mtaani TV Kenya.
Wanakuja.
TikTok naona unatesa mbaya sana kule baba.
TikTok pia ni Mtaani TV Kenya.
Ni Mtaani TV Kenya everywhere, Mtaani TV Kenya.
Facebook kila mahali.
So tunaendelea na gumzo ile ambayo tulikuwa tumemalizia, hatukuwa tumemalizia jana, but tunaanzia mahali tuliona bunge ya Tanzania. Uliona bunge ya Tanzania?
Niliwaona.
After Boniface Mwangi kubambwa kama kawaida, unajua Kenya, unajua ajui Kenya poa. Kama Boni anamshtua, then hajajionea Kenya vizuri.
Ningependa kwanza ningependa huu uhondo tuongee kwa lugha hii ili wakaweza kukumanya.
Mwelewa Mondi twaona mmeanza wazimu pale katika bunge la Tanganyika ama ni Tanzania ama
Akina Mondi hawana bongo wainanielewa.
Hii si bongo, hii ni politiki. Tutawapeleka mbio. So after Boniface Mwangi, ule dem by the way ilikuwa very sad. Nilisikia story nyingine sad sana ule dem.
Agatha.
Yeah. Nilisikia story ya sexual assault. Ulisikia story?
Sexual assault mazee ni ngori.
Ni ngori manzee alisema makarawati zetu. Alafu unajua ile kitu yenye inafanya inaharibu hiyo story kabisa ni sababu Samia si mwanaume. Ni mama. Na hao ndio wanaelewa hiyo story zaidi. So watu wanazusha sababu ni mama ambaye anafanya tabia. Unajua hiyo si poa mama kufanya kitu kama hiyo.
Unajua kwanza kama Samia hata akikosanga kukua mama mzuri sababu ya kufanya tabia kama hizo kwa Agatha. Unacheki kuna mahali niliona opposition leader wa pande ya TZ aligenya. Alifariki wa Tanzania nyie. Alafu alipiga ndoo mateke.
Aliaga dunia. Wale ambao bado mna
Alafu akasema kifo ni kifo. Like kifo ni kifo, nikashangaa. Kwani huyu madam bana anabonga aje?
Madamu unajua, I think TZ hawajajua world imechange. Unajua TZ ni country yenye wananchi ukiangalia, na ndio maana Mwanga anasema ukicompare, for example ukicompare Kenya na Sudan, South Sudan, hata North Sudan, the reason why unasema tuko mbele ni sababu ya the general thinking ya public. Ukipata public yenye malika South Sudan jo ni kitu kaa 2 ama 3% literacy. Yaani mtu mwenye anaweza soma text na kizu.
So unajua
Hebu niambie tu. So watu kama wao unaona ni mang'ombe wao, unaelewa?
Ni wote. Jua cheki mimi hata nikasema
Sasa TZ buda, usitake kujua literacy levels. Buda, literacy levels. Unapata mkuu wa benki ni drop out.
Huko mpaka umeniambia English wanafunza watu na Kiswahili bado.
Wanafunzi wa Kizungu na Kiswahili.
Sema itable.
Wanaambiwa hii haitwa namna gani? Kanasema meza, kana chapa, haitwa table, kana chapa.
Na table sasa na spell TEBO ama vizuri sasa table.
Si ana spell tu hivyo table. Lakini sasa anaisema na Kiswahili.
Lakini kufunzwa. But huko hivyo vile nilicheki bunge ya watu wa TZ huko ni kupoa, at least Oscar Sudi wanaenda bunge. Juu mazee unajua mimi nilijaribu kuangalia hiyo bunge hiyo mtaa vile wanabonga. Mimi hata nikachanganyikiwa mpaka na pause najiuliza speaker.
Alafu huyu madha, mbona kuna wamadha wengi hivyo? Kwa hiyo unajua bunge kuna wamadha wengi sana huku, notice kuna wamama wengi sana.
Kwani kuna mwanaume kwa hiyo bunge? Kuna mtu niliona kwa hapa aitwa Musukuma. Musukuma ni MP wa Geita. Alikuwa anasema ati hapa hivi Kenya sisi tunachukulia kizungu kama measure of intelligence.
Yeah.
Yaani sisi tuko na kizungu tunadhani sisi ndio tuko mbele. Sisi tuna prioritize English but hawa wana prioritize maendeleo.
Maendeleo gani? Unajua lazima tujiulize ni maendeleo gani?
But wewe uliniambia wako na nini?
Ni maendeleo gani TZ? TZ wametengenezewa airport na China, wametengenezewa SGR na China.
Aha.
Unajua nani pia sisi tulitengenezewa tu bado na China. But sasa ukiangalia sisi as a people, unajua as a people ni ngumu kutu enjoy sababu tunatumia constitution. Kwani hiyo katiba yao imeandikwa na lugha gani?
Kiswahili.
Imeandikwa na Kiswahili?
Aha.
So
Si ni Swahili? Unless sasa wako na mbili. Wako na English na Kiswahili, but Kiswahili sasa ndio wanasoma.
So wasee wakitaka kuunderstand hiyo katiba, wasee si wa hiyo nchi, si lazima waione na English version, unaona? So ukiangalia English hata sisi kwetu si lugha yetu, si national language. National language ya Kenya ni Swahili. Ni vile tu sasa official language ni Kizungu na watu wengi wanakoga on official business. Unajua TZ watu wa kawaida.
Nimekaa mie wasema nini we Rapcha, we Rapcha tutakuona wewe.
Wamekaa tu kule ngazini tu, nyinyi mwangoja iti kutoka kwa Hano Harmonize.
But unacheki pia mi kitu ilinishtua, Rapcha ni unajua watu wa TZ sisi tukija, okay, sisi tuko mbaya, sisi kuanza wachana, sisi tuko kwa wao, hawa wako mbaya kutuliko. Na sisi hatuko at peace na ile mbaya yetu, na mbaya yetu ni poa yao, na hao wako sawa.
Bas, yeah. Wako sawa because hawana knowledge.
Tuseme kama 75%
Sina kwambia.
hawana, so hao
Wako sawa because hawana knowledge. Sababu unajua kuna vitu zenye hata kama ziko in Swahili, but lazima bado upate watu wameenda chuo like sheria. Wana sheria, unaona? Hata wa Japanese wanaongea na Kijap, but ukiangalia literacy level ya watu wenye wamepitia education system ni we. That's why hata si China wanaongea Chinese, wabonga Kilami, si ndio? China hata kila kitu, hata TV ukibuy.
But unajua
In fact China hata ile manual yao inakuwa imeandikwa tu na lugha ya kwa, but ukiangalia wako mbele yetu because ya watu wengi wamechuo.
hata apps zao
So TZ manzie jo mpaka hosi, unajua Magufuli, si unajua alidedi hapa. Hii ni ng'ambo kwa. Unajua alidedi hapa Nairobi Hospital.
Alidi Nairobi Hospital aya.
Hai buda, si alikuwa amepelekwa ng'ambo.
Oh.
Rais ameenda ng'ambo matibabu, yani unakujaga.
Guy.
Walai, ma MP wao wamejaa hapo Nairobi Hospital mzee, ma CEO wa TZ.
Unajua
Wamejaa because education system yetu, our doctors are much better. Si unaona? Our lawyers are much better. That's why unaona wanatusi hata Martha Karua. Because Martha Karua ni lawyer, huwezi mcompare na uto tu lawyer tuko pale. Unajua Martha Karua angekuwa lawyer, of course yule Tundu Lissu angekuwa amefungiwa cell.
Unajua
Angekuwa na kesi ya kiwa hii. Hiyo ndio the first thing ya law. Unaona?
Kama unajua mimi niliangalia mwenye alikuwa anaita Martha Karua chizi. Juu Martha Karua aliambiwa kuna mental illness. Huyo hata wakawezekana Martha Karua hata hawezi bonga kitu yoyote. Juu sasa Martha Karua ako mbali.
Buda ukiangalia wamama wa Kenya. Unajua Kenya tuko na mashida ndio. But kuna mashida sisi hatuna. For example, ukisikiza, hii ni kitu yenye iko katika maktaba, unajua ma library. Ukisikiza speeches za Jomo Kenyatta, usikize speeches za Daniel Arap Moi, au ni walikuwa mapresident wabaya, unaona? Hawakuwa mapresident wa poa. But walikuwa wanasema shida kubwa ambayo tunafaa kutoa uji.
Ujinga.
At least hiyo ndio ilikuwa, because hao ndio walikuwa wanaongoza wale watu Samia anaongoza.
Juu mazee watu wa Samia hapana mazee.
Mimi nakwambia, nilisikia Tundu Lissu akiongea, unaweza mfeel. Anasema ukivuka kivukio cha Namanga uingie katika Jamhuri ya Kenya, uangalie mabango. Sasa hizo ni zile, billboards. Biashara, biashara, biashara. Ukivuka pande hii ukiingia kwao, billboard zote gava tu inaweza afford. So ni Samia, Samia, Samia mpaka
Kwani hebu kama kuna mtu ako TZ.
mpaka anasema kwani wana biashara? As in, hiyo ndio design wako, unaelewa?
Unajua mimi sijaijuanga saa TZ. Wewe unaipaint.
Hivyo ndio design wako, because mimi nikisikia hivyo inanipatia image ya Moi, because Moi ndiye alikuwa hivyo. Ulikuwa unamuona kwa do, unamuona kwa TV. Yaani Moi alikuwa amebandikwa vitu mingi mpaka unachoka naye. Unachoka naye because ni dictator. Ni dictator.
So mi hata penye niko ni by the time tunaenda election ingine, know that watu wa TZ wako na election October, watapatia Samia ama atachukua
Samia kuna kitu wa Kenya walimuenjoy nayo na akaichukua personal. Sijui kama ulisikia.
Gani?
Walibonga baba kwa bunge. Akasema yeye si elected leader.
Oh, okay.
Yeah, no, si ile alikuwa anaambiwa nini?
Walisemaje about your part?
Ani ni marehemu.
Oh, anashine na kiti ya rehemu.
Ameshikilia ameshikilia kiti ya marehemu. So Samia hajai participate kwa election kama Sami. Hii ndio yake ya first. So that's why unaona amepanic, anashika wasee, unasikia ka kosa la uhaini. Unajua uhaini ni treason. So for example ni kama Ruto ashike Matiang'i, Kalonzo, Rao na Gachagua. So ni opposition gani sasa itakuwa iko Kenya? So unaona sasa hakuna opposition. So hivyo ndio amedu hizo ma area. So ndio maana watu wale wako kwa community ya East Africa wakaanza kusema oh, mother manze ameanza kuoneshana ni kama kuna kaudikteta, because hatuwezi kuwa tuna go on an election na wewe umebambwa. Unajua uta campaign lini?
Yeah. Hata saa hiyo chama ifai kuingia kwa election, hayuko kabisa, hata kama atakuwa ameachiliwa. Si walibaniwa, kuna kitu walifaa kusign, kuna document walifaa kusign ya election ya kukubalizwa ma reforms. Unajua sasa huwa Chadema Tundu Lissu anasema kama hakuna reforms hiyo mtaa, hakuna elections zenye watafanya.
Sasa si nimekwambia wako enzi za Moi, because siku za Moi ndio wakina Matiba walikuwa wanasema hivyo, no reforms no
Basi hao watu wako mbali.
Nakwambia wako mbali. Ukisikia mpaka vile hao wabunge wanaongea. Huo madha alisema ati Martha Karua anafaa kupigwa kwa mtungi.
Ah, ya. Ati yake mtungi wa gesi.
Buda, wacha nikusho. Buda, vile Kenya watu usuiwa viujinga jo. Kesho unapataga kuna kesi kotini. Kesho
Martha Karua si atamsu.
mimi nakwambia haya, lakini hezi msuko. So unaona?
Ah, si anamsu kwa African Union. Vile tu bado unajua sasa Martha Karua alishasu nani? Alishasu Samia.
Washasu Samia.
Kwa African Union.
Sina kuambia.
Alienda akasema waangalie vitu humu madama na du.
Kenya hii, Kenya yetu unasikianga tu nyumba zinajengwa. Kesho unasikia mtata ako milimani. Unaona?
Na ubazenga ni typewriter inakuanga mbio ama ni Intel anakuanga nayo?
Kenya yetu yani. Mimi nakwambia kwanza asikie tu sijui talanta inatengenezwa without public participation. Kesho kotini. Who is building? Who was consulted?
Tell us. Tell us, who did you speak to?
Kenya huwezi ongea kitu kama hiyo. Ungekuwa shasu hiyo. Nakwambia hizo vitu unaweza ongelea tu chini ya dikteta. Hizo ati piga huyu mtu umuumize. Mtu anakupeleka kotini. Aseme so uko na nia gani na unajua hii Kenya as in demokrasia ya Kenya. Aya, kuna vitu huwezi bonga kwa parliament. Sikuenjoy.
Na ukiangalia parliament ya TZ, tuseme tu hata achana parliament, hata tuache hata na government, now that government ni Museveni.
Ha?
Ukiangalia Museveni na Samia, ni nani anatesa wake vibaya?
Naweza sema hivi, wa Museveni fika mahali waka give up.
So okay, sawa kidogo, acha nikuulize hivi.
Wacha niseme ukweli.
Nani wako nyuma ya wengine? Ama ni wenye wame give up ndio wako nyuma ya wengine?
Wenye wamegive up wako nyuma wengi, wako nyuma wengine because hawa Samia ndio ameanza.
Anacheki.
Unajua jaka Magufuli alidedi 2021, I think ni 2020, time ya COVID.
Time ya COVID hiyo.
So huyu mother amekaa like 4 years. So ndiye anaanza kunyanyasa sasa kabisa because usisahau akina Tundu Lissu bado walikuwa. Si unajua Magufuli ndiye alimfanyia hizo unyama. Si huyu mother.
Oh.
Hizo ridhi alipigwa ridhi 19. Buda. Ule Magufuli alikuwa pia buda, alikuwa dikteta.
Kwani Magufuli oh, akiwa president eh?
Alikuwa dikteta buda. Alikuwa dikteta. Kwanza yeye alikuwa noma kuliko huyu Samia. Because alikuwa na as in TZ mimi wananikumbusha tu Moi. Because hizo biashara za DC asimame, unafanya kazi gani? Zilikuwa enzi za Moi. Sasa huwezi simamisha msee mzee. Wa Kenya sasa hii ati uende kama nini Ruto anaenda kwa Wasapri hata MCA hawatokei wanamlenga.
Hizo TZ lazima uko wapi?
Inabidi aya buda lazima uko hizo area jo. Kiongozi mama amefika mpaka upinzani wanakuja kumsalimia
Wanatokelezea wote.
Wewe ulisikia parliament ni masycophant wote. Ulisikia ni kama ni masycophant wote.
Hey, unajua mimi nilio
Ulisikia ni kama kuna mtoto ako na opinion tofauti.
hakuna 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 hakuna.
As in mpaka upinzani wako tu ni kaga hapa. Unaona? Because unless ukuwe mjinga ndo unasema TZ iko mbele yake. Unless tu ukuwe mjinga.
But pia ukiangalia vizuri penye si pia tuko na broad based, useme TZ pia wako na serikali pana. Si ni same thing. Like huko hivyo tunasema upinzani pia ni same thing na nini. Juu huku ukisikiza Junet akiongea alafu kuja usikize. Na unajua kitu worrying ni gani? Enye mimi ilinikasirisha ni ati mimi nikiangalia vizuri naona kama Kenya tunarudi huko. Juu tuseme hata ma MPs wetu wote wakikuwa maduanzi. Kuna tu ile mtu anasema ngoja kwanza tujipiganie sisi, alafu wale sasa tutapigana na. Unasikia Faruk alikuwa anasemaje? Ma activist wakienda huko wafu mpaka Sudi, watu wakienda huko wafu, badala sasa ya wao wa defend watu wao vile wanaona watu wa TZ wakiwachapanisha.
Uzuri ya Kenya ni short lived. Ni short lived. Because hakuna bunge ishaikosaga mafala. So Faruk sioni akienda past Ruto. Asioni haizi survive politics ya Kenya. Because ukiangalia politics ya Kenya sahii mahali iko, hizo session tunazionaga. Unajua Senate, akina Sifuna, akina Joe Akech. Unajua watu wote wanakuwa kwa parliament. Wanga tunawasikiza na tuna so Wakenya wengi as in politically tuko awake. Sisi kati zedi mzee. Ukisema Koimburi ameshikwa, utapata mpaka majenzi wanamezea Koimburi ame, lakini TZ mzee ni Harmonize, asijui anatongoza ni nani alikuwa ule mother anaitwaje?
Kajala, mama Kajala, Paula.
Harmonize kampa Kajala mimba. Unaambiwa Diamond zimepatikana TZ. Madini nini? Diamond mwenyewe mimi najua Diamond wazali. Hata washinde kama kuna Diamond kwa.
So huko watu hawana hata information.
Ay, ja. Mimi unajua nilikuwa privileged kusoma na WTZ. Ile chuo nilikuwa. Kulikuwa na WTZ na WTZ tulikuwa tunasoma nao. First of all mimi nilikuwa chuo ya juzi tulikuwa tumesota. So ni chuo watu wamesota. Na wao walikuwa wametoka familia ziko na doo. So tulikuwa tunashindwa mafala ni nini? Mafala ni nini? Juu walikuwa ndio wanavuta mkia wote. Juu si tunafanya bio yenye tunadu Kenya, yeye ameijulia high school.
Unaona? Hazina ameijulia vile amekaa Mkenya.
Ah, yeye hakuwa ameiona tena.
Hajaiona kitu kaa hii. Hajaiona kitu kama hiyo tena. So masomo yetu iko first of all iko mbele ya TZ.
Na mbona matizedi wanakuanga na beef na sisi, beef tu unnecessary?
Mi naonaga tu ushaonaga ile tajiri unajua uchukiwa na watu wamesota for no reason. Unajuaga hivyo? Eh?
Huyu jamaa anakuanga na nyoka kwake usiku kwa nyumba.
Unasikia mpaka wengine wanasema ni Illuminati, wengine wanasema anakuwaga na maringo.
Bure tu.
Bure tu because tuko mbele na hawezi compete. Buda, tuko mbele, hawezi compete.
Juu amejam.
Unaona ikikam even people wenye wanataka kuinvest. Wanataka kuinvest in Kenya because it is easier to market your product. People know the language, unaona? Kenya hautaenda ati una market nini? Hata by the way kuna clip nilishare. Ma MP hata wajui AI. Ma MP wa TZ hawajui.
Wa TZ.
Buda jo, unafikiria ni mchezo nini? Wanasema yei yei. Haya.
Na huku hivi Kenya MP2 mwenye ako kila mahali.
Buda anasema yei yei.
Oh, hey, hey, oh.
Mimi sikuwa
Oh, hey, hey.
walai.
Eh.
Wanasema wanatumia yei yei.
Yeye YY mahali yako si anaitika.
Unajua at first nilikuwa nashindwa.
Eh.
Nini nimemjamisha hivyo? Vile nilisikia kutengeneza vibonzo ndio nikajua ni
Ah. Eh, ah.
Si ndio hiyo, acha nikuwekee.
Hey, hey, hey.
Acha nikuwekee kwa.
Aya.
Acha nikuwekee, ngoja.
Ambayo watu wanaichukua AI, wanaenda kuleta michezo ya ajabu, wanachora mapicha si mazuri kwa ajili ya kufanya bullying.
Hey, hey.
Umesikia, acha nikuwekee tena.
Eh, hey, hey.
Mbaya ambayo watu wanaichukua AI, wanaenda kuleta michezo ya ajabu.
We imagine tu, eh? Huyo ni mokoro wa msee akomboka wewe. Ujue mjunior ako mtaani. Anangoja, lakini hata mjunior anaambia, wewe ulikuwa unafanya nini? Nilikuwa naongelea AA. Eh.
Wakenya yani wameleta vita vya AA.
Ah, ulisikia Genza? Walikuwa wanasema Genza. Vijana wa Genza anaambiwa hapana. Gen Z
So my question is, kama hii ni reasoning ya elected members, huu ndio like the best of the best.
viongozi. Eh.
Unajua umesimama Kasarani uchaguliwa.
Wakaona sasa ni huyu atuwakilishe.
Sasa wale wananchi wa kule Morogoro, kule chini, reasoning yao ni gani eh?
Eh, eh. Eh, eh. Si unajua ni the same. Reasoning yao ni kama ya mzae fulani nilipiga story yake wa Kilimanjaro. Huyo mzae aliua mtoto wake juu ya jacket. Ameambianga mtoto wake usivae jacket yangu. Mtoto akapata na jacket ya na akauliwa tu hivyo. So hiyo ndio reasoning ya hawa si. So niambie watu wako na akili kaa hizo akikupatia nini? Ndio maana unachekingi politics kama za hapa Kanairo zinaenda mbio, si kama za huko Ocha.
But
Juu sasa watu wa Ocha wote sasa TZ yote ni Ocha sasa.
Yeah. Na alafu kuna kitu ingine unajua pia inafaa understand. Unaona for example Kenya, wacha nikupatie the example yenye utaelewa. Because TZ hawataja mess na Mkenya tena. Wamelearn their lessons. Hawataja mess na Mkenya tena, atakuwa na bambo anadipoti. Because hii story imefika CNN, imefika BBC, imefika Al Jazeera, na ni Boni peke yake na Martha Karua na nani na nani na na.
But sasa unajua
Hiyo sana nilikuwa nakupeleka kwa point ya ndio reason yenye unapataga when you arrest an American you take them back because hutaki ngori. Because mkimfanya ngori, wewe si unajua tu. Unajua kwa wanyamazaki.
Hata naonanga kwa ma movies wanakujanga I'm an American, mtu anajiidentify mpaka kwa msitu na afanyiwi kitu.
Si ndio? Hata sasa TZ watakuwa wanafanyia Wakenya hivyo, wanaambia mwache wewe, hatutaki maneno. Al Jazeera inakuja because watu wa TZ wenyewe wako.
Bedhe wataanza kumulikwa.
Wataanza kumulikwa. Yeah. Una mtu kama Larry Madowo, Ni best ya Boniface Mwangi. Larry Madowo anafanya job CNN.
CNN.
Unaona? So alipikia hiyo story na hiyo story iko ni maarifu, unaona? Story ikikuwa CNN inapikiwa na other media houses, ni kama tu hapa Kenya. Citizen wanaangalia pia NTV ile kitu wanadu. Wakiona wamefanya hii story wanaenda wanaitafutililia. So mali hii ukiona wanabonga hivi kwa bunge, pressure imeanza, wameanza kupatiwa pressure.
Mi hata kama kuna part naweza dai ni part yenye BBC wanaweza ingia undercover hiyo mtaa, alafu sasa wakuje watulete documentary yao.
Yeah.
Lakini sasa hata wailete na English ndio hata wasielewe tunaambiwa nini kuwahusu. So unapatana na MTZ, unapigia stories za Ambia vile nchi yenu kunaenda.
Unajua hata unaweza kuwa kwa hiyo bunge, unaweza kuwa kwa hiyo nje hiyo parliament na uko na wadisi na wajui. Nasema these are Tanzanian dictators, they are leaving their official parliament, and then amengoja kuulizwa maswali. Yeye umewaeleza? Yeye hatutaki.
Lakini una imagine kama MP anasema yeye ai.
Buda waja mimi nilikuwa na huyo madha alirudi hiyo kitu. Nikashindwa, hey, huyu madha anasema nini?
Unasikia wewe mpaka ushtuki yeye unashtuka hey. Hata angesema anatumia AI.
Manzee jo, I don't think wakiwa wajanja getting into a battle with Kenya ni a losing battle.
Eh.
Kama South Africa wagena lose battle na ni a richer country than Kenya. Lakini the only reason why you gonna lose ni sababu mentally tuko as in even a high school dropout anaweza enjoy mwese because unajua hao sasa ni worse than wa TZ.
Ah, walai.
Hawajaenda chuo mzee.
Ah.
Hata Twitter waandikagi na Kilami.
Eh, ni
Waga ni mfwetu. Waga ni mfwetu. Nkosi nkanka kwing. Unashindwa hizo ni gani?
Nimechekingi series fulani pale inaitangwa Redemption Netflix. Wanaongea mpaka sasa inaniboju mimi na watch caption sasa si watch wasanii
Si ndio? Buda ni sababu ya masomo. Ni vile sasa wa TZ wewe unaelewa juu unaelewa Kiswahili. Lakini watu wengine pia wanawasikia
What is it?
kama wale watu other Africans who don't know Swahili. Si wanasikia ni kama WSA because ukienda huko kwao wote ukienda huko kwao and then TZ wanakuwa na hii attitude ya English is for another class.
Oh, nimecheki. Eh.
Hata wa TZ wako na do, jamaa anaendesha range, ana believe. So even foreigners mkienda huko kibonga Kilami wanga wanakulenga.
English iko.
Mwambia zungumza Kiswahili. Wewe wajifanya hapa unashindwa unajifanya. That's the official language. Maybe I'm an American. Unaona? Kuna wasanii walitoka JA, mabeshte zangu.
Kwani by the nani
Walitoka Jamaica, walimove in TZ. Buda maisha iliwashinda. Walikuja kuishi hapa Kenya. Life iliwashinda, juu hata kwa bar. Au ni wa Jamaica mzee, wanaongeaga patua. Yaani wanakosa jamaa wanaweza ongea naye alafu watu wanawalenga. Nasema wale wajifanya wajifaa. Wanaona gani kama unajitu na hujui hiyo
Hujui hiyo lugha.
So I think wanakuanga na a cultural problem hiyo nchi tu kivyao, because unaona mpaka ma MP wako hivyo. Ma MP unasikia pia wanasema Wakenya hawako mbele Kiingereza.
Na wataja change.
Alafu usisahau mpaka Samia ashasema hivyo. Unajua Samia alisemaga hivyo?
Wataja change.
Hawataja change. Hawataja change because mimi ile tulifanya nika notice Samia ile time alichaguliwa, kulikuwa asi ile time alichaguliwa immediately after ameingia kulikuwa na ile maandamano ya Raila ya kwanza, ile ilikuwa 2023, unaikumbuka?
Ya, si nile nyamse aliiba Tom Mboya tao.
Si, bas unakumbuka hiyo?
Naikumbuka vizuri.
Hiyo alikomentigi akasema jirani azungumza tu Kiingereza kwa giza. Ye pia hiyo Kilami nikawa TZ wengine imemkulisha. Imemkulisha moto for no reason. Sisi Wakenya wamezoea, even parents, even homes. Unapata kama mother wanaongea na watu wao na Kilami. Yazini wamezoea.
Hata mtoto wa Mlamosi anajua English. Ah, Raptures ni nini mbaya sasa?
Sita make a comment about that.
Ah, mbona ni nini?
Wacha niendelee tu na Samia. So mi naona hiyo attitude yao, mi on a personal level mi nishadeal na watizedi na ni kitu wako nayo, ni shida kubwa sana. Unapataga nyi mkibonga Kilami juu wa Kenya, unajua kuna ma you guy, you guy my guy ni so unaelewa.
We mume wangu wewe, namna gani? Namna gani?
Alafu wajua you guy my guy wako kwa media, huko ndio mahali wamejaa. Na watz wale wakuja Kenya wanakujaga because of media, because ni musicians na nini na nini. So wakiingia kwa hizi ma station wanapatanaga na you guy my guy.
So nataka kusema Diamond ile siku yenye alisemanga alizaliwa sijui 31st. Alisemanga 31st ama kuna nini alisemanga, ilikuwanga ni date. Watu I think maybe 30 sec first like alikoseanga hiyo kutaja. Hebu mtuambie alikoseanga ni date alikuwa anapeana. Watu wakashanga, ai umesema nini?
Wanakuanga hivyo mzee, wanakuanga hivyo. Na mimi naona tu haina haja wakulia wa Kenya moto.
So ni ukweli hawajui.
Because pia sisi mi kwanza nilifail Kiswa. Wakenya wengi unajua walifail Kiswa. Wacha ni bonga maboi wanai. Wengi tulifail Kiswa. Tunaweza taka kuijua, jua tu kwa tunaijua sababu ya Sheng, unaona? Watu imeadhiri.
Imeathiri lugha.
Imeadhiri. Kwa hivyo nyinyi mnafaa mjivunie na msione ni kama madharau na mkubali Kenya iko mbe. End of conversation.
But sasa mi hata point yangu mahali ilikuwa nikikuuliza kama watawai change ni kama watawai pata mtu mwenye atakuja afungue education yao, like alete ngoso, like alete juk hey.
Hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Hao wako tu hivyo forever.
Forever.
Wako tu hivyo forever.
Noma. Basi TZ ndakuja kutembea siku moja.
Wako tu hivyo forever buda. Wametupa rada buda. Kwanza tudem. Tumetupa rada mbaya. But anyway, tuingie kwa another story. Sijui kama ulicheki Natembeya aliwachiliwa and then aliachiliwa and then akaenda homecoming yake, ulicheki?
Tembea Western. Nilicheki na okay, mi naweza mcommend juu anafanya kazi poa, like kazi poa kulingana na mimi, si ati kutetea watu wanatetea juu mi sidhani kuna watu wanatetea mimi. Mi nasema anafanya kazi poa in terms of kuweka Ruto in check. Hiyo tu.
Natembeya mimi maoni yangu haija change. Natembeya sahii amejionesha ya kwamba Western si ati anatosha, but Western.
Anatosha.
Unajua sasa tumemwangalia outside Trans Nzoia. Unajua watu wanasemaga yeye ni mtu wa anachezea home.
Yeah, ati anachezea home.
So alipitia Vihiga, wacha nione kama naweza kumbuka vizuri, Kakamega, kapitia sijui ni Bumula, hizo maeria zote ni si area yake. Ushasikia sasa hiyo ni kucheza away. Hiyo si mtu wafuta.
Hiyo si ni kuuza uoga hiyo hiyo.
Hiyo sasa ni kucheza away. And then sasa akaenda ngome ya Weta.
Tawe, tawe.
Ngome ya Weta. Sasa ngome ya Weta ndio kulikuwa na mafans we. So what does that mean bro?
Ford Kenya, tawe, kila kitu tawe, tawe.
Si unasikia walikuwa wanasema Ford Kenya tawe. So what does that mean?
So inamaanisha amewafunika na Western ishakuwa yake.
Inamaanisha Musalia mi naona ule jamaa mwenye hata mi ukiniuliza ule jamaa mwenye ameshikisha Natembeya si Ruto.
Ni nani?
Ni Rao. Because angalia hivi, who loses Natembeya akiwa popular?
Ah.
Ruto hajai kuwa na kura Western. Ruto hajai chaguliwa. Unajua Ruto hajai get votes Western. Hata hii ya juzi alipata kidogo sana, like 100 200,000 ni ile yenye alishinda nayo.
Hata juzi wakati alikuwa na kina Musalia.
Hizo zingine zote zilikuwa na nani?
Oh.
Western imekuwa ngome ya Rao since aanze politics. This is the first time wanamchallenge. Unaona, as in watu wa home, si ma outsider, watu wa home.
Mpaka nilicheki juzi time yenye Malala pia alikuwa anafanya homecoming ile yake ya DCP.
Yeah, DCP.
Niliona maresidents huko wakisema tumepatia Musalia chance na Wetangula, lakini wakienda wafike huko hivyo kwa the national cake wanachukua wanadishi solo wananyama, hawatufikishi hizo vitu, mpaka wakasema watapatia kina Malala hizo viti za governor hiyo mtaa.
Yes. Yes. Politics zake unaona Raila Odinga. Raila, the reason why alikuja akakuwa big fish kwa Nyanza, Luo Nyanza, is because ali paint picture ya isolation. Alionyesha watu wake si tumewachwa hii.
Tumetengwa.
So watu wake waka unite and then yeye ndiye akakuwa leader wao. So Natembeya siasa zake ni kama za Rao kabisa. Ye ukisikia, nilisikia kibonga. Ukisikia speeches zake zote anasema mbona watu wa hapa ndio hatuwezi kaa. Mbona wakiita watu wa Mlima Kenya wanawapatia, wanaita na waishi, wanawapatia, as in yeye ile kitu anasema ni very simple. Si tunafaa kuunite behind one person. Now who is that one person? It is me.
Ni yeye. Hawachukui ati akawapeleke kwa mtu mwingine. Hiyo ni kazi ni wangu.
Ai, yeah. Hata hiyo nini? Alisema na akasema mimi nikienda niitwe kwa mkutano watajua Waluhya wamefi. Alisema live.
Hiyo sasa ni kuanza kusema mnikatie sasa.
Ni kuanza kusema na since sasa huyu nani, either ni Rao ama ni Ruto amembamba, amemuelevate because sasa hawa majamaa wa Western, hata wale majamaa, because mimi niko ngome anatembea hata hii ngome siku hizi imekuwa huwezi bonga mbaya juu anatembea. Utasikia hata nimekwambia acha mambo ya tembea, nimesikia. Nimekwambia acha ujinga we.
Tawe hiyo mambo.
Tawe.
Wachana hiyo mambo bana.
Juu mimi sana sana mupatanaga nao tukipiga gym. So unasikia pika gym pole pole aje aje. Kile kimekuleta hapa fanya uende kwako. Na once umeanza kuona watu wameanza kuwa personal na leader, jua amewaingia.
Mbaya mbaya mbaya.
Amewaingia.
Kama hiyo siku uliona hao vijana wa hiyo mtaa huko kwake Milimani Kitale wakiharibu manini magari za ma DCI.
Sasa hiyo story alisemea Kakamega. Hiyo speech.
Alisemaje?
Hiyo speech ilikuwa funny mbaya. Alisema niliangalia nikaona wanaume wamefika kwa nyumba. Mnajua mimi naishi kikomando. Nikawaambia nipeni dakika 5, nikawafungulia mnataka aje. Sasa unajua Walunje. Si nikwambia Walunje wako very masculine. So ukiona huyu jamaa alikuwa ameamua kabaya, wanamsa.
Hata niliona Guardian Angel akiambiwa na Musila, thank you for protection.
Hiyo ni mambo ya Waingo.
Ni mambo ya Wingo. Niliona hata hiyo video ulifanya. Wamecelebrate ni 55 years.
Ni 55.
Oh, huyo mama, si ndio? Mama ako sawa 55 na bado amesimama. Mimi sina maneno.
Kwani 55 anafaa kuwa amefanya aje?
55 anafaa kuwa amesimama.
55 ni miaka fiti. Mimi pia nimekuwa nikimpimia pimia. Naona sijui niende njia ya Guardian Angel.
Alafu wajua pia ni mama, unajua pia ni mama ako na do. Unajua pia huwezi compare. Unajua kuna wamadha wako 55 na hawana kakitu, wanatry kujicompare naye.
Huyo madam alikuwa ngana, kwani yeye ndiye alichangia Angel life ama Angel bado life yake ilikuwa poa?
Hapana, hapana. Bro, mi nimekuwa msanii many years. Ukiona msanii ako na dem mwenye probably inakaa tabu, maybe ni older ama maybe ni nini, ni pesa, hakuna kitu ingine.
Juu unajua mimi mazee nilikuwa nasikizanga Poze, nasikizanga Bahati, nasikizanga akina Mr Seed, kumbe akina David Wanda hizo made. So mimi nilikuwa na admire nani juu ya kitu moja, Guardian. Juu yeye ananga madra. Kama ni Bahati mara ametoka huku ameenda gospel, mara anapiga na Poze, so wao nawashukisha. David Wanda by extension ya kukuwa na manini na nini ile EMB Records. So mimi tu Guardian Angel ndio peke yake nilikuwa nimewekanga huyu ndio msa. Sasa mimi wakati yenye alichukuanga madha nilishanganga.
Madha ako sawa. Unajua madha anakamigi na experience. Mama anakujaga na experience.
So wewe sasa hivi tuseme
Ama hao wasichana wadogo hadi 24, ai, hao hawana experience. Madha kuna mahali unaguzanga. Unasikia umegongwa kibare ya rasa. Endelea hapo.
Wajua umeguza tu ile part moja ilikuwa imebaki.
Umeguza ile part inamkumbusha Matiba 1992.
Sasa unajua kama vile uko ka 40 labda uchukue ka 90 hivi.
Bro. Bro. Hiyo acha ni kwa wale majamaa wanakuwa kwa Citizen wameshika mbuzi. Unaulizwa ulikosa wa mama? Unasema mimi sitaki maneno mingi. Mimi sitaki maswali.
Ka 90 rapture.
Kama tunaweza elewana na mwenye mbuzi ni sawa. Ukishika kwa hizo ngori inakuwa tu mtaelewana na mwenye
Na mwenye mbuzi, mbuzi ilipwe, mbuzi iko sawa. Lakini pia kesi ya mbuzi ni ngumu juu haiwezi argue iseme. Pengine hata mbuzi ilikuwa inasikia fiti.
Si mwenyewe anasema alikuwa anaikamua maziwa. Okay, unageuzanga hiyo story.
Oh.
Kwanza pale ni msapere. Hii mbuzi sasa nilikuwa kitaka uchumi. Kila siku nilikuwa natoa maziwa.
Kita
Unajua nilikuwa natoa maziwa ya pesa ngapi? Hiyo 150. Sasa amenirudisha nyuma, mimi nataka tu 40,000. Sitaki.
Niende mbuzi ingine. Wewe umesema ka 90 ni mingi.
Kana 90 ni mingi.
Okay.
But anyway, mi natembea tukimalizia malizia story yake. Mi I believe, ukiniuliza, I believe 2027 ndio itakuwa the most tribal elections in Kenya. Because what will happen? We angalia tu ile kitu ina happen. Matiang'i amechukua Kisii. See, that's a tribal block. Unajua Wakenya hupenda kufunga macho. Wanataka kusema hapana, sijui Matiang'i, sijui anapendwa Kenya mzima. Alifanya mkutano yake ya kwanza hiyo area na anataka wampatie as a tribe. Natembeya si anafanya the same thing. Gachagua the same thing.
The same thing.
So who is next?
Who is next? Sasa si ninatembea.
Z, Coast.
Coast kwanza, Coast wamekuwa na Ruto leo kwanza.
Sinakwambia next is Coast because Rao power yake wanga Kisii, Western, Coast. So kama hao hizi mbili zimetoka, wewe unataka kuniambia watu wa Coast wana sisi sasa hatuwezi, kwani wale wametoka, wengine wametoka, sisi tuwabaki na mzee tukifanya nini?
Endelea.
Eventually Coast itakuwa na chama ya, so utapata hizo maregion zote ziko na, so itakuwa ule mtu mwenye atasafa ni Ruto in case watakuwa na candidate mwingine, because unajua Ruto ataweza kukanyaga huko.
Sawa.
Utakanyagaje mahali kama Western? Sasa natembea kama ako against wewe mzee, eh?
Sasa juu nacheki mtu kama Farouk Kibet amekwanga anaendanga huko pande za Western sana sana. Hata sasa hivi Faruk hata labda ako huko saa hizi.
Yeye anaweza enda tu, anaweza enda. Hiyo haita change anything, haita change anything.
Anapeana do.
Do ita change watu kidogo wale waliguza hiyo do. Wacha nikuulize wewe, si kasa huyu jamaa Karauri akichaguliwa si alipeana do? Wewe uliguza hiyo do? Do ufikie watu kidogo sana, unaona? The only advantage ya do ni perception. Kama hujui kutumia perception, then hiyo do itakusaidia. Na perception unaweza copy mtu kaa Sonko. Sonko ni watu kidogo sana wameguza do ya. Lakini kila mtu anajua yeye utoa. Ukiuliza wasee, maboi wote, hebu kutana na boy wote umuulize, ushai kula do ya Sonko?
Mbaya.
Eh? Ushai kula do ya Sonko eh?
Mimi hata sijawahi cheki.
Maboi kidogo sana washakula do ya Sonko. Because mimi nimefuata politics zake. Yeye eh?
Wewe umezidishi?
Umezidishi.
Mimi nimekula kwa umbali sana.
Oh.
Unaona?
Sasa tudishi kwa ukaribu mtu wa Sonko mwenye anatucheki hata watuite pale. Inaitangwa aje? Ile place ya magold gold.
Ah, lakini sasa unajua Sonko run for any office. Asha impeachiwa buda.
Ah, akiwezi bai hata wapi?
Haezi, haezi. Haezi. Angeweza kuvaa hata MCA Nairobi ingekuwa poa.
Kwani yeye si kama Gachagua bedhi achukue ma court case?
Yeye manze Uhunye alimmaliza design nyingine. Wewe una vile bonga mbaya kuhusu Uhunye. Uhunye alimmalizia career. Alitoka from politician to content creator.
Na juzi si Unyaki kuwa na birthday ni last year ama last year but one. Nimeona ameingia pale Liquor House Kiambu Road akachukua pombe za mita. Akasema hizi nimepelekea Uhuru. Aende asikie vizuri leo ni birthday yake.
Uhuru alimalizana naye.
Oh.
Uhuru alikuwa one of the coldest politicians. Wacha nikwambie. The only advantage ni ati Uhuru alikuwa atukana nangi. So alikuwa anajua kujifi, lakini ikikuja kwa kumalizwa kisiasa, ukiangalia yule jamaa mwenye Uhuru alimaliza vizuri alikuwa ni Raila. Unaona? Aliweza kuchukua Raila peke yake bila mbogi. Unajua wenyewe kupatiaga Raila hata ministry hata moja, ama unaanga rada?
Sasa yeye alimkatia peke yake. Si hapo Sunday watu walianza kujam sasa, akina Kalonzo anasema huyu jamaa kila time anaendanga solo.
Hakumpeaga.
Si tukiitwa unaona sasa Raila amekuja na mbogi yake yote. Na ndio maana mpaka akina Sam Atandi hata ukimwona amenyoa mazee unashangaa anabonga aje juu na yeye ni MP.
Wewe unajua alichukua position ya nani? Ya Ndindi Nyoro, Ndindi Nyoro.
Ya nini Dende. So ukinikisikiza akiongea akisema mambo ya nini second term. Na mi economy bana ndio inaenda badala.
Ah, wewe unajua hao majamaa wa Nyanza bro. Hao wanapima Ruto wazimu mbaya. Hao majamaa ni politicians. Unajua sometimes people forget. Wana need kuchaguliwa tena. Kuchaguliwa inataka do. Hiyo do lazima itoke mahali. Unaona? So kama mtu kama Opiyo Wandayi anaangalia manzi anaweza kuwa anatengeneza kitu kama mita 10 kila mwezi kwa Ruto. Wacha nitengeneze, and then sasa ikifika pale mwisho niingie pale Uhuru Park. Unajua anaingia haya haya. Mimi nilikuwa pande ile. Tukajaribu, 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 ikashindikana. Tukamwambia beba mzigo ya anasema amekulia do.
Hizo pata hakuna.
Sio Ruto akisikia hivyo manzi anasikia kufiatu. Unajua wanamkula do mbaya.
Lakini Ruto si akorada. Ruto si akorada.
Eh? Ako rada lakini at least anawaneed mpaka 2027. Unajua anaweza toka before 20 ama una rada?
Before 2027.
Eh.
Ah, sioni kama anaweza toka before hiyo time.
Buda bila ama jamaa protest ikianza, si wana join tu majenzi. Eh, si wana join tu majenzi mzee.
Na sasa nikuulize ni gani rahisi?
So I think Ruto anataka tu Rao amsaidie up to 2027.
Na ni gani rahisi nikuulize?
Aye.
For Rao kabla yake kuitisha maandamano yake achukue serikali aanze kukula tu do zake.
Rao I don't think anataka kuwa president. Wacha tuanzie hapo. I think ilifika mahali I think alichoka.
Aliwacha. Especially watu watamridicule after AU.
I think alichoka. Unajua sahii for example akarun sahii adunde anaweza ambia watu nini? In fact unajua nani atamvotia? Juu block zake zinaenda. Si unaona Matiang'i? Umecheki ma podcast za ma area za Kisii? Buda huko Gaki, buda hawataki story za Rao.
Wamejaa mingi.
Wanasema ni wakati wao, wanataka Matiang'i pia kuwe somewhere there.
Okay.
So ukiangalia Natembeya ana nini? So Rao hata akirun vote zake zinazidi kupungua. Imagine hiyo lose sahi na sahi zimepungua. So hata lose vibaya sana. So I don't think Rao anataka kurun. I don't think anataka kuwa president. Me I think amefika mahali sasa ni kukulia tu chama. Unajua chama ni biashara.
So tukikwanga tu kwa mtu mwenye naye niko sure hata run Rigathi wa Gachagua.
Rigathi wa Gachagua, hata nilikuwa nataka tuingie kwa hiyo story. Rigathi wa Gachagua. Rigathi wa Gachagua, yeye hata akirun haita make any sense.
Kwa nini?
Because I don't think Wasapere watamchagua.
Ah, Wasapere watamchagua.
Hawawezi.
Unajua mimi nakuanga na mwere fulani.
Wasapere hawako concerned na kiongozi wao sahi.
Ai, watamchagua.
Kuna time Wasapere wanakuwa concerned na kiongozi wao. This time around hawako concerned. This time around wako concerned na kublemiwa na Wakenya wote sababu ya kuweka Ruto kwa ofi. Hiyo ndio kitu inawasumbua akili. Sio kitu ingine, because ukiangalia kwa all the groups hao ndio wameumia zaidi.
Lakini sasa mimi nataka nikuulize, wakikwanga mumianga zaidi, ule mwenye amesema najua niliwakosea kuambia twende bila chama, ndio hii chama twendeni na nyinyi, huyo sasa ni Gachagua. Na mimi ndio ndawalead kucorrect hiyo mako.
Sasa akikuwa na support hawatamsupport. Akisapotiwa na Matiang'i, Kalonzo, Natembeya, nani watamsupport. Lakini akikuwa ati anataka kuenda solo and then kuna mtu kama Matiang'i, then Wasapere watang'oa. Because wako 100% sure huyu jamaa atachaguliwa na tribe nyingine. Ni sisi tu pekee yake. Na sisi peke yake Unajua hatuwezi toboa na hawa Kenya wengine wote, unaona? Ni wengi.
Ah, so mi naweza taka tu kuona kama ama hata akienda solo juu Wasapere mazee vile wamejitokeza. Mpaka nimeona juzi Sudi akisema ati ako sure Gachagua akiingia atawashika.
Wanataka Gachagua run for president so that aweze kugawanisha hizo mavotes. Hakuna kitu ingine. Because unajua Wasapere, usawa Wasapere wanakuwaga majamaa very very emotional.
Sana sana sana.
Wanakuwaga very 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 emotional. Na Gachagua ni actor. Huyo jamaa mimi nilikuwa na mdharau, but mimi kama actor, as a professional actor mwenye ameact kwa TV, I got nothing on Gachagua mzee.
DJ Jaguar, si alikuwa DJ huyo?
Mi ile time ya kutoka hosi ndio nilianza kujua huyu jamaa ni actor. Jota wife alikuwa analia.
Kagari.
Kagari, karafo kako pale, hospitali anatoka ni kama ana dedi.
Unajua jana Koimburi alikuwa anafanyiwa press, walikuwa wameenda kuona Koimburi kwa hosi. Alafu sasa walikuwa wanakuja kufanya press conference. Unajua Gachagua alitoka ndani ya hospitali na watu kama so moja. Sasa mimi nashangaa ile siku ya kutolewa na hiyo time tuko sure ma MPs walikuwa pande yake kama akina Methu walikuwa kwake. Walikuwa wapi hiyo day watoke nayo? So chikio ni actor.
Si nimekuambia sasa hao ni pesa baba. Ile siku Ruto ndiye alikuwa anawapatia machua. Sasa washaambia Gachagua pole. Because wanaambia Gachagua, unajua pia politics unakutagwa na watu wanakuambia reality. Mimi itasimama Juja. Na mimi ndio MP sasa kusema ukweli. Sasa Juja ni kama example. So anakwambia hata ukisponsor mwenye anampinga bado yeye atakupi. So bado ni a disadvantage. Na wewe unataka kila mtu. So unaona tu acha akam. That's why unasikianga siasa watu husameheana. Juu unaangalianga sasa mtu kama Rao anataka compete na Babu Owino hapa Nairobi. Babu Owino ni myang, ako na fans. Ndio anaweza fukuzwa ODM lakini wanataka compete naye because akiran na achaguliwe, then sasa hiyo umetengeneza adui.
Itakuwa. Na ushaonyesha watu kumbe hata si lazima uingie hata kumbe.
Ashaonesha watu. And then usisahau yeye pia ataanza kuona ma MP wa kutoka Nyanza, utaanza kuona mtu kama Kaloma. Unasikia sasa baba tumekaa na yeye muda refu na the future of Luo Nyanza politics
Is Babu Owino.
is this young man. Anapata ka MP kamoja because unajua hao wanaangalia raia. Raia wakitaka babu hakuna kitu watadu. Hawa majamaa watamtoka tu wote. So ina make sense nini Gachagua kuwa na nini. But ye ni actor, but nilikuwa nataka kuguzia story ya Kindiki na Gachagua. Unajua wamekuwa na beef. Niliona Kindiki alikuwa wapi? Nilimuona kwa kaka mkutano fulani.
Kindiki alikuwa tu Mount Kenya.
Alikuwa Mount Kenya la na manzie Joel, baka alinyamaza, aliacha kuongea because alikuwa anajaribu, Ruto si ameleta maendeleo. Unajua sasa watu wanamuangalia zile za
Unajua kwanza ile beef yenye iko hapa hivi ya kwanza between Gachagua na Kindiki. Kindiki alikuwa anaambia Gachagua ati mimi hata ndo nimepigania hii kiti ya deputy president kukuliko. Unajua mbona? Juu mimi ndo nilitoa Uhunye na Ruto ICC. Kama si mimi hata hangevai. Kwa hivyo
So aliwatoaje?
we walitoka tu, walitoka.
Oh, juu si alikuwa wakili na alikuwa analipwa.
Si walitoka. Sasa issue yako na vile anawaleta, kama mimi singekuwa wakili.
Hapana, ni juu wakili wa Ruto alikuwa ule Mlami Kasim sijui nani. Na wakili wa Uhunye pia alikuwa Mlami. So yeye sijui ni wapi anaingililia.
Yeye alikuwa tu, mimi ndo niliwatoa mimi.
Yeye ayo ulienda yeye kuona wasichana, waje wajinga wewe Kindiki. Wewe ulienda yeye kuona wasichana, unafikiria hatujui prostitution is legal in Netherlands?
Ah, huko ni Uholanzi.
Buda, yuko imekubalika. Hiyo nchi inakuanga na raha. Shada imekubalika, upoko.
So unaweza kunatembea tu Koinange ya huko na kigodi tu chako ni una.
Buda mnafinyana tu kando ya barabara mzee. Watu wanakanyaga, unajua walami wako wasi wafani.
Sasa sijui kama tutafanya hii show next week mazee. Netherlands here I come.
Wazee, unajua mimi niko na walami maarifu kutoka huko hivyo. Gode, kuna kuanga na mahoteli zinauzanga gode. Vile unaingiaga mnakunywa chai. Unaingia unapewa kikolombo. Una blaze mwingine ako hapa pia ana blaze.
Oh. Huko ni kunoma. Bado Kenya hatuwezi fika hapo.
Ukimaliza unatoka unaishia.
Sio ndio kitu Kindiki alikuwa ameenda kudu.
Hiyo sasa ndio alikuwa
So nilicheki Kindiki mazee akibonga hiyo day.
ako na beef na Gachagua.
Mbaya.
Ako na beef na Gachagua. Na Gachagua, wacha niseme nilimuona ile time ya Obinna, nilimuona ile time yenye walikuwa wana nini? Wanafanya kuna ka press conference walifanya na media za Wakikuyu, si ndio? Nimemuona kwa na kuna nyingine bado alifanya kwa TV, I think NTV. Hizo zote tatu nimefocus na vile amejibu stories za Kindiki. Na vile amejibu manzee, Hiyo ni madharau ingine jo.
Hata amuitangi jina yake Mr.
Aya, anasemanga Kindiki is Ruto's employee.
Yes Sir. Ah.
Well, why should I talk to Ruto's employee? Hata hiyo Obinna juzi alisema hivyo. He's an employee.
Eh.
He's doing his job.
Mm.
Unaona? So I think Kindiki amefika mahali akaona anakosewa heshima because unajua ukiwa politician na tukuita employee, tunakustrip off your political career.
Mm. Eh. Mm. Mm. Mm.
Wewe unasema wewe si mwanasiasa, wewe umeandikwa
Mm. Juu unacheki hata unaona wase Kindiki amesema tuheshimiane mpaka kwa X. Kuna hii ngoma fulani amewekewa ya Sofia the First. Sijui kama umeicheki.
Sicheki.
Ah, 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 ah. Acha nikuwekee. Lakini unajua hizi cartoon zimetokea ukiwa mzee bado wewe bana.
Ah.
Acha nikuwekee ucheki. Ah, wakisikia tu audio say watajua tu kitu tunacheza. Eh, nilicheki.
Ah, oh, ni mziki. Ah, usicheze juu ya copyright.
Eh.
Wacha
Oh.
tu wasisi mnajua.
Sofia the First tu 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 turu ni cartoon tu.
Sio. Ah, naijua.
Eh, ndio hiyo sasa. Unaijulia wapi we Rapcha?
Hapana, si nimeijua sababu umeimba.
Sawa. Ni sawa. So ukicheki Kindiki amekula moto juu ya vitu kama hizo. Juu unajua mazee hata tu ile vita vizuri. Tuseme waingie vita ya mkono, Kindiki na Gachagua. Naanza nyorosha ule mwingine.
Ah, Gachagua si amesema, hata alisema kwa Obinna.
Eh.
I trained combat. I am a trained combat.
Squarely, and squarely turn with you.
Yeah, I can get done with you.
Eh.
And I told William Ruto, I told him, William. I told him, Mr.
Eh.
President, please don't cross me.
Mm. You bang the table, I bang the table. What?
Hey.
What?
Ulisikia vile alikuwa anajichocha?
Eh. So Kindiki unajua anaweza kuwa kwa pale zile za unipige hakuna cha juu.
Ah, eh?
Unajua hizo vita za Raima, hakuna kupigana kichwa ni.
Hakuna kupigana kichwa.
Tunapigana kuna huku hivi chini.
Gachagua unajua, nilisikia akijichocha vile na alikuwa na shout, alikuwa anasema ati Ruto alikuwa anamshoutia and then ana shout back.
Mm. He shouts at me.
I shout back.
I shout back.
I told Mr. President.
My mother taught me. Unajua alisema aje that one day as a young man I went playing, I was beaten. When I came back, sasa mkoro wake anamuuliza ati does he have two feet, two legs? And from that oga kwanza unajua alikuwa anafika mahali ni kama jina Obinna inampita. And from that Obinna, my mother taught me to fight for myself. So you clap, I clap back.
I clap.
Yes, alikuwa ni ngori. But sasa unajua penye story yote inatokea. Okay, nikitia DP wanaulizania. But ile sana sana ni wale wasanii wa Saperi.
Ah, Ya, wasanii wa Sapere, wale tulikuwa tunaongelelea kina Karango nani nani, wale walikuwa wamenini, walikuwa wameenda kuona Kindiki.
Mm. Mm, mm, mm. Mm. Vita ilikujia wapi? Mahali Gachagua akibonga on Sunday aliambia wasanii wa apologize. Sasa ngori ya Kindiki ni wewe unatukelelesha sisi wanasiasa, unakelelesha wasanii, kwani sisi ni watoto wako? Eh.
Ah, hata haina haja, hata Gachagua angewakelelesha, angewachana nao.
Mm.
Mi naona kuna vitu zingine Gachagua anafaa kuacha because hao wasanii, mood ya Wasapere ni ya kureject, so wata reject hao wasanii whether wanunuliwe ama wakose kununuliwa.
Mm. Mm. Mm.
So unaona hiyo ni vita yenye Gachagua angeingililia. And then remember, hii imekuja kama last resort ya Ruto because ametry kubuy politicians.
Mm.
Unaona ile kitu Koimburi anafanyiwa is because hauwezi mba.
Mm.
Yeye mwenyewe anakuambia, manze, wewe unataka kumaliza career yako in 2 years because kuna wasee wengi wanaonekana in 2 years Ruto atakuwa irrelevant.
Mm. Mm.
Wewe utakaa na msee mwenye atakuwa irrelevant in 2 years. Na unajua MP si kaa governor. Unaweza kuwa tu MP forever.
Mm. Eh, by the way, hata Sudi si hii ni mara ya nne ama ni ya tatu na
Unaweza kuwa tu MP forever. So kuna wale wanakuambia mimi sitaki senator ya kazi gani?
mm. Mm.
Mimi nataka tu bunge. Unaona?
Mm. Mm.
So anaangalia anaona mimi nilikuwa nataka kuwa MP for another like two terms. Hiyo ni 10 years, 10 more, 12 more years.
Na yeye anajua akijishikanisha na Gachagua hivi asubuhi na mapema.
Because ni regional, ile ni region ya Gachagua whether you like it or not. Hiyo ni region ya Gachagua because politics inapelekanaga na mood ya watu.
Mm.
Watu hawataki Ruto. Gachagua alishajua watu hawataki Ruto, akajieka kiongozi wa wale hawataki Ruto.
Mm. Mm.
So mpaka wale hawataki Ruto, hata wale wako kwa Wasapere wanafuata Gachagua because wanaona huu kiongozi, ndio unajua.
Mm. Mm. Huyo mzee ndampeleka kama baisikeli ya kuibiwa. Eh, mazee Gachagua anakwambia anakuanga na mbaya mbaya na unajua
Bado tulia kasongo zingine.
eh.
And then Gachagua unajua anajua ni ka MC, unajua MC kazi yake ni kuhype hyping the crowd, hyping the crowd and then coming up with slogans, because slogans kama hii one term.
Mm. Mm, mm. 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 Mm.
Sasa watu wanasema wanataka one term movement ishikane na tawe movement.
Mhm. Oh.
Ikuwe hivyo sasa.
Mm.
Ikuwe tawe one term.
Mm.
Ama one term tawe.
Oh, I want mtawe. Eh.
Yani wanataka tu izishika.
Na eh.
Because Natembeya pia kuna slogan. Sema kwamba slogan is very important in politics.
Eh. Tukikwanga hapo Natembeya ni za deputize Gachagua ama Gachagua ni za deputize Natembeya?
Gachagua hawezi kuwa anywhere near presidency.
Haiwezi kuwa
Unajua mimi mbona mimi Gachagua mimi lazima hata kama atasimama peke yake na chama yake lazima atasimama. Gachagua mimi ile kusema ukweli, ile vita yake nayo ni personal. Vita yake anataka apigane yeye ndiye win hiyo vita.
Sasa haezi win. Unajua ni kwa nini? Sababu wasee wanachukulia he is part of this presidency.
Basi hapo ndio penye Ruto atarudia.
Hata akijaribu kujitoa aje.
Haya ni amejitoa, ameoga.
He's part, amejitoa ndio, lakini unajua Kenyans pia wanaiona hivyo. He's part of the president, he's part of the problem.
Mimi ukiniuliza, Gachagua ameoga.
Unaona? Sababu kama yeye ni mjanja, mbona hakutuambia before support Ruto?
Ah, sasa unajua hizo time
Because Uhuru alisema, mbona yeye hakusema?
yeye hakuwa anajua.
Haisema hakuwa anajua. Haisema hakuwa anajua because Uhuru ndiye alisema tafadhali msifuate huyu jamaa, because Uhuru ndio alienda naye jela.
Nacheki.
Mtu mnaenda naye jela unamjua poa. So there's really Gachagua na presidency hiyo ni kuharibu. Hiyo atakuwa anafanyia Ruto job by the way.
Juu hata hivyo ndio Ruto atarudi.
Na hivyo ndio Ruto atarudi.
So
Hata nilisikia Jeremiah Kioni akisema the easiest way Ruto kurudi ni ukitoa Mount Kenya kwa elections. Because once umerun na wale wase wanakuchagua ni from only one region. So umetoa hiyo region from the equation because their numbers now don't count. Sababu hawatachagua huyu na hawatachagua huyu, hawatachagua Ruto na ule mwingi. Hizo saa namba zao zimebaki na wewe. So unaona hiyo ni kuharibia Wasapere.
Ah, but
Because Wasapere, I don't think Wasapere ni wajinga hivyo. I don't think Wasapere wanaweza ona mtu kama for example, wacha nikupatie example ya a very good ticket ya Natembeya na Matiang'i, unaona? Wacha tupatiane hivyo. They are all from Western. Unaona? Na Wasapere wamesema they can support anyone.
Oh, Gachagua lakini akiwapeleka.
Huh? Huh?
Mi hawa Wasapere mi ukiniuliza mimi.
Z. Hata bila Gachagua kuwapeleka.
Ah, mimi na Wasapere mimi ni watu.
Wasikiza TikTok buda, wanasema Gachagua wewe kazi yako ni kutusaidia kutoa Kasongo. Wanaisema buda, wanaisema. Ni vile sasa hawataki kumwambia sababu unafanya kazi mzuri sana. Unajua ni employee of the month.
Gachagua anazichukua mabonus zote.
Mazee juu sasa ukimtoa Saik, sasa una nani atafight Kasongo?
Hakuna.
Rao unaona kule yuko. Unajua pia in order to fight a regime we need a strong politician. Kalonzo unaona nanga hiyo ka.
Ah, Kalonzo ana hiyo aura.
Ule mtu mwenye ako na hiyo story ninatembea na Gachagua. So Wasapere wakimkataa saa hii, si unaona itafanya Kasongo nini, Kasongo atawanyanyasa sana.
But mi ukiniuliza mimi Wasapere sioni kama kuna vile inawezekana watoke Gachagua. Unacheki kama next week by the kuna party launch. Sasa party launch. Unajua ile ingine Gachagua alisema hiyo ilikuwa ni kutaja majina na one like never seen before.
Sikiza Mkenya. Sikiza.
Hiyo ni chama gani wewe?
Sikiza. Oh. Oh, lazima uiweke hivi.
Hii kidole huku sijui inaenda. Unajua Gachagua hivyo sasa.
Oh.
Alafu sasa una smile kama yeye sasa.
Sikiza.
Sasa ako na party launch date 3. Lakini Gachagua nimeroa ocha jo.
Gachagua wazee. Unajua niliona hiyo masikio, si hata angetafuta hata designer mwingine. Unajua ama afanye angedu hivi, angeweka masikio peke yake. Bila hiyo mkono.
Unajua mimi time nilisikia, unajua mimi kitu ya kwanza, mimi nilikuwa nimeshasikia fununu za hiyo logo, hiyo sign sasa.
Ama hiyo mkono ni very important.
Mimi vile nilisikia ni mkono imeshika masikio, mimi nilikuwa najiambia ni hivi. Gachagua mazee alitukujia na hizi.
Oh, kuna hii.
Mimi sasa nilikuwa nasema hii sasa si nisikiza sasa.
Oh, nisikie.
Nilikuwa nimesoma mahali ati symbol inasema ati ni kusikiza Wakenya. So mimi nasema ni hivi.
Ai, ai, ai.
Gachagua alikam kama ametutolea zingine. So hiyo party launch yake ita happen ama watamvuruga, itakuwa ina happen Kasarani.
Ah, lazima atavurugwa. Lazima atasema kwambia Ruto zile tactic anatumia saizi zinaitagua fear. Unajua fear is also a very powerful weapon. Unajua watu waga wanaitumia ukiona unatishiwa kifedha, unajua ma account zinafungwa. Kuna wase wapendi hiyo haso. Wataambia tu gava, ah, mimi kuna majamaa wataambia Gachagua, mimi manze sitaki kusumbuana na huyu jamaa.
Ni sawa.
Because kuna watu wapendi hiyo haso. As in that's just the way life is. Unaweza fikiria mko nao but wakitishiwa kama uko Imbori uone manze.
Waseme hey, wacha.
So lazima watatishia Gachagua mpaka wajue Gachagua ako na watu wangapi. Unajua pia gava inataka kujua ni wangapi ma die hard wake na ni wangapi ma pretender. Because ukishajua ni pretender, si unaweza bonga tu na yeye. Umwambie sasa wewe si hatutaki ukuje sahi. Wewe kaa na Gachagua, lakini sasa huko ndani uko unatufanyia nini?
Intel.
Unatufanyia kazi. Because gava iko na njia mob. Tukishajua, for example, nilikwambia kuna vile siku za Moi, juu hakuna mtu alikuwa anataka kukaa na Moi. So Moi alikuwa anashika watu na by force. Moi manzi alikuwa na shida manzi.
Anako.
Ilifika mahali jo nini, hakuna leader anataka kukutana naye. So unapata mtu kama Orengo anabambwa.
Ambia first meeting.
Anabambwa. Then anakutana na Moi usiku. Wewe unaambia nini unanisumbua? Unanisumbulia nini?
Wanataka pesa ngapi?
Unataka nini? Wanakataa. So Ruto pia amefika hapo. Because mimi niko 100% sure. Some of these guys hata akina Natembeya wenye wanabambwa ama Salasya wanakutana na wasee, ma representative. Anaambiwa ni aje, hakuna kesi hapa, hata wewe unajua. Lakini lazima tungepatana tuongee. Unapatana hata na watu tu, unajua madai hadi wa Ruto. Watu kama kina Farouk, watu kama kina Murkomen.
So hizo ma meeting sasa hupatananga na wao.
Si unafosiwa buda.
Na Koimburi nikuulize, now that Makarao alikuja akasema ni stage manage, tukikwanga kwa vitu Moi alikuanga anafanyanga. Koimburi anaweza kuja akiridhi hiyo pain yote alafu ikue. Alikuwa ametoka tu huko kwa
Si wanakuachanisha huko hivyo. Si washabonga na wewe. Wewe ukienda kwako utaka ukijua ulipatiwa ma options ukaambiwa ni aje. Si tutakusaidia kurudi by financing your Unajua sasa hiyo tu ndio kitu Ruto ako nayo do.
Campaign.
Hakuna kitu kingine sasa because sasa hana raia. Sasa ni nini nyingine ako nayo?
Do, do, do.
Ni do tu. So ukiweza kufinance ma MP, ma MP wale wako na Gachagua, watu kaa kina Methu, unajua unaangalia wale wako. Unajua pia kuna mtu akitoka kwa team, watu wanajua hiyo team inaenda kui. For example mtu kama Babu Owino akiacha Rao. Sasa hapo watu wanajua wenyewe kama Babu ameenda sasa.
Ni hivyo. Ni nani?
Si ni kama Messi kutoka Barca, mpaka
Mi hata niliacha kuwatch La Liga.
mafans walianza kusema jo sasa hizi ni gani? So once akishapata ile team yake, because hii Ruto ako recruitment mbaya. Hizo maarrest zote mpaka akina Natembeya anataka kujua kama unaweza ama uwe, na unapatia ngo do yenye ikai do, unapatia hata 1 billion. Number 1 billion iko in cash, in dollars.
Na watakupea.
Hawatakupatia.
Na watakupea then ukiwaruka ama sasa ukiwaruka huwezi waruka pia.
Sasa unajua ukiwaruka watakujia your property. Si uko na property Kenya? So watarecover, uko na keja Karen.
Inafikanga point gani wanakujia life?
Saa hii ni ngumu kukujia life because unajua pia Kenya tulisema si kati zaidi. Kenya tumefika mahali penye inaweza kuwa investigated na ijulikane niwe.
Na but hata ikishajulikana kuna kitu ina happen juu unajua.
Kuna kitu ina happen because tumefika, unaona one term. Si unakumbuka ile time nilikushow one term, si ya Ruto peke yake. Itakuwa trend. Utakuwa unakosea wa Kenya, unasikia tu one term. Si uongo because kila kitu iko na mwanzo. Ilianza na president for life. Ikakuja president for 10 years. Hiyo nayo ilikuwa ni guarantee. Tukajua tu Kibaki anaenda yake 10.
Ukiingia.
Haya, Uhuru pia akakuja akasema mimi nimalize yangu 10 na Ruto ku. Lakini hapa kwa Ruto inakaa ni kama ndio the last of the last president kugo hiyo nini. So ikishafika hapo itakuja mpaka kwa ma MP. Ikuwe pia huyu MP na huyu MP. So unaona hiyo regime change inafanyaga inakuwa ngumu sana wewe kujificha. Because what if president aingia fu hiyo kesi? Si utaenda tu jela. Nasema uliua mtu. You killed an opponent, a political opponent. Unaona? So hizo vitu zinawezekana mahali kati zaidi, mahali mko sure mtakuwa politicians for like 40 years.
Hey.
Unajua kama Moi yeye alikuwa anajua hata kwa Orezo for ulikuwa unamwambia unaweza mtoa na anaanza tu kucheka.
Ashangaa namna gani wasema aje?
Anashangaa namna gani. But tukimalizia kuna story ulikuwa unaniambia ya swindling. Tumalizie na hiyo story ya swindling buda. Sikuwa nimeishika rada poa.
Inaitwa Sacred Swindling.
Sacred Swindling ilikuwa documentary.
Ni documentary. Big up Fred Muitiriri na Ibrahim Karanja, ani majournalist wa pale NTV. Sasa ile story iko hapa ni kuna askofu nabii ako na church pale Tao katikati OTC. Na unajua mimi nikisikia mtu biashara yake iko Tao, hata ikuwe ni ya kuuza nyanya, watu wako Tao mimi najuanga wote ni wakora.
Ni wakora.
So ile story iko hapa ni ati kuna church inaitwa Yahweh Evangelical Revival. Hiyo church iko na TV, ni zile church televangelist. Iko na TV 7. Kwa hizi TV 7 tunajua tu ni kama wauchezanga vitu za church, lakini saa masaa ingine ndio wakuwe na viewership, wauchezanga ma movie zile za kina DJ Fish. So unaweza kuwa umewatch movie katikati penye action ndio imeshika, kama ni Ororo wewe wa Afro ndio imeshika, alafu unasikia hapa niwekee 100, ukiweka 100 utakula 50K. Ukituma so moja unaambiwa sasa tuseme for example tunacheza na Rapcha, sasa acha mimi nikuwe huyo mtu. Rapcha ukiniwekea 100 utakula 50K. Ukiweka so nakwambia Rapcha usikii sasa kuna mtu mwingine mwenye ameweka 200.
Aha.
So we fanya aje, eka 300 ndio by the time countdown yangu inaisha iko endo umeka do mingi nikutumie 50.
Mm. Mhm.
So ukieka so nakwambia kuna mwenye ameweka roabi.
Mm. Mm.
Ukieka so tatu nakwambia ameweka so nne, unaweka so tano, unajipata mpaka umetumia kama thao 10 kwa hiyo shughuli ukisema ngati utawin ile do.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
But saa kumbe hiyo journalism wakati ilipigwa saa hiyo investigative, hakuna shughuli hiyo happeningi ati kwa hiyo wamekaa tu vile tumekaa hapa hivi studio, ile shughuli yenye ina happen hapo hivyo ni kudanganywa tu.
Mm. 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 Mm.
Hata hakuna mtu mwenye huyu mwenye nimekuwa nikikwambia ukituma so ametuma 200, hakuna mtu kaa huyo hata.
Mm. Mm. So ni kawizi.
Ni wizi kwa church sasa.
So katikati ya movie ama katikati ya mahubiri?
Katikati ya movie tu hizi zile ma movie.
Oh, ni hizi ma channel. Buda, sasa unajua hizo machannel, ule jamaa pioneer, by the way, acha tu big up pioneer ni Kanyari.
Kanyari mazee.
Kanyari ndio the pioneer, the original pioneer wa hiyo nini 300 310.
Aha. Mm. Mm. Mm, mm, mm.
Because around hiyo time kutuma ilikuwa ni ashu. So alikuwa hata hataki hiyo nini.
Mm. Eh.
Alikuwa
Wekelea maji kwa Malachi 3:10.
wekerea 310 kwa baraka.
Mm.
So kutoka hiyo time Kenya mapreacher wamekuwa wote ni wezi.
Mm.
Na kila mtu, that's why Muanga anasema internet ilimalizanga vitu mingi sana.
Mhm.
Because the moment mainstream media ilikuja ikavunjika vunjika, tukaingia digital, hizi mabox, unazijua hizi mabox box ziko na machannel 100, wale watu walianza kuwa na machannel ni mapreacher, Ng'ang'a, nani, si unajua?
Mm. Ah. Mm. Mm.
Na wewe si unajua ubiri ni madingo ama unanga rada
Ah, mi hata tukipiga history yote nilikuwa nataka kuja tutamalizia kwa hii religion ni nini basi juu sasa huyu jamaa ni mkora mwenye anajidisguise as an ambassador of you Kristo. Mpaka huyo David ako ni prophet kwanza. Unajua hiyo ni kama hii maprophet ndio wanapenda mambo ya
Prophet, unajua lazima, unajua ukitaka kushika, unajua church ni ya wamama. Hiyo ni kitu watu wanapenda kubishana, but the core audience ya kanisa ni akina mama, because mwanaume atakusikiza tu mpaka mahali itafika ni pesa.
ni akina mama. Akina mama. Ah, mm.
Hapo ndio unaanza kusikia majamaa wako hai. Pia fanya kazi,
Eh.
wacha ujinga wewe.
Eh. By the way, ukiangalia kwa gari mademu wengi ndio hutoa sadaka.
Si ndio? Mademu ndio hutoa sadaka.
Eh.
So mademu ukiwatishia na prophecy, ayayayaya, wanaingiaga box.
Mm. Naona utapata mimba.
Unaambia we madam, umeteseka sana na wanaume.
Mm.
Ni dem gani hajateseka na wanaume? Ni dem gani si mademu wote wako single because ya wanaume.
Nacheki psychology. Mm. Eh.
Unaambia mama, kuja hapa, kuja hapa. Ayayayayay. Ule mwanaume ulikuwa naye mwaka moja iliyopita ndiye alikuharibia maisha.
Eh, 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 eh. Eh.
Na kutabiria, aye, nakwambia mamanzi.
Ndiyo pasta.
Hey, manzi anapiga magoti mpaka anakuliwa, hataki kujua. Unajua wapaswa kula mademu hivyo.
Uh-uh. Ah, mbaya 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 mbaya.
Naambia ndio baraka iweze kuingia.
Mm.
Lazima niiweke physically.
Na mbona ongea kama Pasta Ng'ang'a? Aya, but nakupata. So,
Dema anauliza, amekuja lodging.
eh, saa ngapi?
Mi wacha na hii mafuta inapeanwa huku.
Mm.
Niko na upako.
Bas.
Upako.
Eh. Kwanza especially wale wenye wanatafuta watoi. Naonanga uchangamkanga hivyo. So wanatoboka, uliona kama ile time ya kina Ezekiel au ule wa Shakahola ule mwingine sasa ule Mackenzie. Unasikia mtu ni pilot ule dem mama alikuwa ni journalist. Ule dem fulani
Alikuwa ni pilot ule alikuwa ampatia na mali yake yote. Mademu anakuanga hivyo mzee, mademu anakuanga hivyo.
mashamba.
Nishapatia na stories in the ghetto ile time hata niliamua kuwa preacher nikiwa kijana mdogo.
Mm. Mm. Mm.
Ni sababu nilikuwa na chikingi, kuna preacher alikuwa analetewa mpaka ma fridge. Unajua back in the days jo kuona fridge kwa slum ilikuwa jo.
Mm.
Hey.
Mm.
Buda ilikuwa ni like one person kibich. Yako na fridge.
Mm. Mm, mm, mm.
Because hata stima ilikuwa haku.
Mm.
Na fridge inatumia stima, haitumii battery.
Mm.
Sababu TV zilikuwa mingi because TV inaweza tumia battery. Fridge haiwezi tumia eh?
But Kibera biogas si ndio inatumia biogas.
Buda, jo ni nini unakosea watu wa Kibich?
Ah, nimewacha, nimewacha. Nimewacha.
So mimi nilikuwa naona wamama walikuwa wanapatia na mavitu.
Ah.
Huyo jamaa alikuwa analetewanga. Saa zingine unaona wamama wamekuja na mgomba za ndizi yote full na mamiwa.
Mm.
Manzie kuku, saa zingine anapewa mpaka mbuzi. So mimi nikiwa pale, nikiwa kijana, nikiwa jaba, nilikuwa na arifu yangu nikamwambia mimi manzie nakuwa preacher jo.
Mm.
Mimi jo siwezi teseka jo Islam.
Mm. Eh, eh, eh.
Lakini yangu haiku take off.
Mbona haiku take off?
People know my story, eh? People know my story. Mimi stealing in the name of the Lord nilikuwa na feel guilty. Unajua kuna watu wa feeling guilty.
Sasa kama umekuwa mganga stealing in the name of Satan, ya God ndio itakulemea.
Eh? Eh? Stealing in the name of Satan haina noma. Hata wewe ukikuja kwa mganga unakuja kutafuta nini?
Hapana. Hapana. Mimi sasa unacheki mimi yenye inanikalia poa. Actually ni ya mapasi.
Eh.
Juu unajua
Ai, mimi no, nilikuwa naona ni kama naweza pata laana. Unajua tena back in the days, unajua pia nilikuwa nimeamini God pia, sikuwa nataka kutumia jina yake mbaya. Hiyo kujifanyisha.
10 Commandments.
You know wale wase nilikuwa nacheki, azina nilikuwa nacheki wakiwa cold sana. Because kuna mapasi. Mapasi manzee tulikuwa tunakutana nao Jeevanjee. Mpaka wengine wako tei, wananuka tei na anahubiri, yani hawana shame. Yani mtu hana shame.
Nacheki.
So mi haikuniingia.
So kama Prophet David si lazima analewa tu.
But Mgani wa?
Si ule David Maina, ule wa Yahweh Evangelical huyo.
Ah, huyo si lazima.
Huyo investor huyo.
Lazima wewe kusikia ile time Ng'ang'a alichukua nini? Kaionya. Sio pombe ni maji.
Hey.
Unasema ni pombe wewe ndio umeninunulia.
Lakini Ng'ang'a anaweza kuwa na audacity ya kukunywa pombe mbele ya washirika wake, si ndio?
Huyo jamaa lazima. Ai, wewe unaje anakuanga tei?
Walai maze. Mba hey.
Mimi ni msinzia kata tei, anakuanga tei. Anakuanga tei. Pale nani anakuanga tei? Hakuagi kwa soba, anakuanga tei. So me the only thing naweza sema millennials, which are my people, are the last serious religion going generation. Siwezi kudanganya. I don't think Gen Z kwa maoni yangu wataingia box ya mapasi.
Ah, ni ukweli juu mtu kama mimi. Sasa unaona mimi naziangalia na entertainment. Mi hata actually hiyo story ya David Maina, mi sana jam na mtu mwenye anamtumia do. Juu sana shanga unamtumia do. Kama mimi nasemanga mi kanisa ya Ng'ang'a, ndaamka tu siku moja mapema, nioge, niende Churchill, niende nikae chini sasa nikucheka mpaka jioni. But sasa zile matters serious.
Atakutoa teke.
Eh?
Atakutoa teke. Ukianza kucheka cheka huko hivyo.
Ah, mimi siwezi cheka.
Eh?
Mi sicheki.
Atakutoa teke mzee.
Mimi
Utasikia goja. Unajua kwanza anakuanga anakuanga ameshika ile.
huyu ni blogger, nimekuona.
Wewe unacheka nini? Ten ten ten. Wewe hapo, wacha ujinga ten ten ten. Yo bonga kana anapiga hiyo pia ni talent kivyake kubonga.
Juu unajua kitu moja, hiyo ni skill. Juu ukiangalia kama hiyo nini hiyo church yake mahali penye pesa mingi na kujianga, mimi naweza sema ni Masaa Entertainment na ni yote.
Eh? Eh.
Na ujue Ng'ang'a tunapatanga 30 seconds zake tu.
Eh. Na mapasi wengine unajua wanamuonea wivu. Because ameweza kucrack the Gen Z market na ni jamaa wako 70 years. Because amenotice Gen Z ni wase wanataka ukue real. Unajua Ng'ang'a wanga mreal.
Mbaya.
Ye naweza sema kwa mapasi wote wale nishasikiza mpaka online, ye ndio utuambia ni nini iko kwa roho. Ye ndio utuambia ile ukweli.
Hata nani pia ni mreal.
Nani?
Uliambianga hata ule Mbote Njogu. Mbote Njogu.
Ah, wachana hao akina Mbote. Akina Mbote washaitukanana. Washaitukanana na umbwa.
Hapana, hapana, hapana.
Ai.
Hapana.
Wewe hujaisikia Ng'ang'a akisema umbwa. Kwanza hii juzi akina Mosiria ni nyinyi ni maubwa nawaambia. Sasa hiyo ameshika Bible.
10 million ya kununua viatu.
Ameshika Bible na anatukana na dogi. Unajua hiyo yenyewe it doesn't get real kuliko hiyo.
Juu unajua mimi hata by the way, mtu kama Ng'ang'a hata siwezi shtuka kama ni atheist. Same thing to akina huyu David Mbo, akina David Maina, hawa makona artist wenye wako tao. Mimi nilikwambia bora uko na biashara yako tao, hata kama unauza nyanya. Unanipata? Hata mapoko wa tao ni wangori kuliko mapoko wa huku.
Wa mtaa.
Si wewe ukisikia mapoko wa tao huko utashangaa, si hata ungechukua mtaa.
Lakini mahali tunaelekea, churches zitafunga bro. I don't think, unajua si tukiwa young tulikuwa, that's why hata nilikuwa pasi because kulikuwa na do mzee, kulikuwa na do.
Itafika mahali kuwe kama US unaenda unapata church huku ni klabu.
Buda itakuwa ni kaa Europe. Europe nilisikia machurch zote ni ma strip club. Unaenda unapata jo dema kwa msalaba jo unajua ni aje kunaenda, alafu pande ile nyingine DJ ameguzisha kwa sanamu ya Mary.
Hapo ndio maana mademo na GDJ bana.
Wanajidi. So you know, Kenya kutakuwa hivyo. Mimi maoni yangu ni I don't think, unajua sasa Gen Z wako in the early 20s. Msee wakienda mpaka in the mtu ukishaanza kutengeneza do hapo sasa ndio mahali mapasi wanaingizanga do za watu.
Kama ni majenzi wa US wanaendanga church kuomba.
Hawaendagi. Hapana, church majuu inakuanga ni ya wazae peke yake. So sisi my generation yetu ndio tutabaki church. Nyi mtakuwaga mnafanya biz ingine tu. As in, as long as there is no young pastor, that career is dying, unajua? Because kama hakuna young pastor, wasi wa young wataenda kusikiza Ng'ang'a kweli?
Na vile Reverend Githu amejipanga. Unajua ngo
Ai, zi. Kama una invest na kanisa, mimi nakuambia hiyo ni biashara inakufa. Sababu watu wamefika mahali wakaanza kusema, huyu Mungu jo. Ni kutulenga ama nini? Unajua As in watu wameanza kuquestion religion. Si ati ni uongo ama nini. Kuna ma atheist wengi, especially young people. Anaangalia pastor mwenye ananihubiria ako na do. Mimi Mi nimesota. Na hiyo do ni si tunampe. Unajua sasa imake sense. Stories za heaven kutakuwa na maisha poa. Unaona maisha poa itakuwa heaven na wewe unaishi hapa nikaa uko heaven. Wewe unaishi hapa hivi, wewe unaona kama ule kiuna vile alikuwa anastay buda. Ni mandege tu amekuwa anacheki huo.
Nilikuwa cheki kiuna.
Hata aka madha nimekaona juzi.
Kadhi.
Nimekaona juzi manze. Kachuani lakini bado kahaga kame maintain mbaya buda.
Mbaya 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 mbaya.
Si kama ya Karen Nyamu.
Jakare jambo bana, ni msichana mdogo.
Ya Karen Nyamu.
So mapasta wako na maganji wanaishi life poa.
Kuna maganji wanaishi, wanaishi the life, sitakudanganya.
Kama huyo mwenye ako na church town, hizo church saba za kukona watu. Na si nimekwambia kuna nini TV saba. TV moja inaweza mmekia 100K per day. So upige times 7, hiyo ni 700K. Hata mkose kumpatia sadaka Sunday. Na sadaka mtampatia 300K ijaze mita.
Ijaze ikuwe mita. So ni wizi mimi naweza sema manze it is coming to an end. Unajua biashara ya kanisa ni kama ile biashara wanasemanga ya kamisi. Unajua hakuna hati kampuni ilikuja kucompete nayo.
Iliisha tu.
Hakuna, mademu waliamua tu hawatavaa ngodha. Waliamua tu hiyo story katikia hapo. So mi naona wacha endelee kuswindle because unajua pia our mothers, mtu kama Muthama hivi, mi hakuna kitu naweza msikiza. Nilijaribu kumsikiza jo nikakemewa, so mi uchore. Pasi akisema anadai. Afadhali ya dozi njaa.
Oh, but I'm why.
Lakini sasa hiyo ni generation hiyo nakwambia.
Juu hiyo nayo ni noma hii.
Hii generation ya ma-Gen Z, mtu aende church akupatie 10% ya salary yake for no reason. Unaweza patia 10% ya salary yako for no reason.
Hata si kuna memes tu watu wanatengeneza wanasema hii mwezi Mungu ataelewa. Yani watu watoi hiyo kitu.
Because wa kitambo walikuwa wanasema tu toeni fungu la 10. Msee anakuletea payslip. Anakuambia mimi natengeneza 100,000. 10,000 ni yako kila mwezi. Wewe buda ukipata watu watano wangiri 10 10 unaingia wera tena mzee.
Akudu nini?
Buda mimi niko juu. Si ndio maana watu waga wanakata maji because hiyo time yote unafikiria nganga anafanya nini? Si nakata, unajua, angalia M-Pesa hai. Hiyo si ni fungu la 10. Na wako kwa bar, fungu la 10, hiyo ni fungu la 10. Mnawatumia do from morning till evening.
To evening.
Wakiwa pale akihubiri wameweka hiyo short code sijui nini bla bla bla. Ikifika on Monday wanabadilisha prayers. Wanasema sasa ni maombi ya wanabiashara. Unajua wanakuanga wajanja, hawataki. Wakifika Wednesday inakuwa ni maombi ya wamama kupata mabwana. Unaona?
Wamama hivi ikifika Thursday unasikia labda mkutano ya wanarika.
Yeah, wanarika.
Na wanarika sasa ng'ang'a hizo wapreachia wako mpaka na ng'ang'a mdogo upcoming sasa.
Bas, kanisa imekuja imechukua mpaka responsibility ya kutairisha watu, unajua hivyo?
Ah,
Eh? Unalipa church ati watu wapelekwe kambi yani nakwambia, yani imefika mahali sahihi the only people watafuata church. Me I don't think. Hata majuni yangu I don't think. Juu hata sijawahi ona hata wakiangalia anything ya church. Hao wako world ingi.
Ah, yuko kwa ile world ingine ati
Anyway, Buddha, thank you very much.
Wagwan.
Wagwan wagwan. Asante sana, acha tumalizie hapo leo. Ama unaonaje?
Tukafungia hapo.
Acha tukafungia hapo leo baba.
Mi sina mambo.
Tukafungia hapo. By the way, subscribe kwa channel ya Mtaani TV Kenya bana, channel ya Jemo pale.
Mtaani TV Kenya.
Na make sure ume like, ume share, ume subscribe. Uko tunarudi wale wa Tanzania ambao walikuwa wanaongea, ambao unajua kuna Watanzania walikuwa tunaongea.
Kila mahali. Oh, kuna mtani. Si tulianza hii story na wao. Kuna mwenye anaweza kuwa ametuona mpaka hapa. Hao wanaongelea mapasta hawana nidhamu.
Waongele, wekeni hiyo linki pale, tumeni pale bunge yenu pale. Tu pale bunge yenu. Na zile mimi ama zime yeye.
Mimi